Samehe dhambi na makosa.
Tusamehe dhambi na makosa.
Jioni ya leo nitakase kwa damu yako. Fungua nafsi yangu kwa kila vifungo na unipe wokovu jioni ya leo. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Katika jina la Yesu.
Na kuanzia sasa ninakataa shetani na kazi zake zote.
Na kuanzia sasa ninakataa shetani na kazi zake Kuanzia sasa nimeokoka.
Kuanzia sasa nimeokoka. Wewe shetani hauna nguvu.
Wewe shetani
Chukua magonjwa yako, chukua dhambi zako, chukua visirani vyako, ondoka sasa, niachilie sasa, niachilie sasa, niachilie sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maroho ya kishetani yaanze kutoka, yaanze kutoka kwa jina la Yesu. Kila nguvu za kichawi yaanze kuachilia, yaanze kuachilia, yaanze kuachilia kwa jina la Yesu. Funguliwa sasa, kila magonjwa, kila ushers wako wapi? Ushers, weka huyo hapa juu. Ushers, jamani, ushers, ushers wa Ravine, weka hapa juu kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, naita moto wa Roho Mtakatifu, kila magonjwa, kila mapepo yaanze kuchomeka, yaanze kuchomeka, yaanze kuchomeka. Come out now. Ndio toka, weka hapa juu, inua yeye hapa juu, weka hapa juu, inua hapa juu. Ushers wenye wameokoka, tafadhali walevi wasinunulie watu. Ushers, kwa jina la Yesu, inua mikono yako juu, sema kila maroho kutoka kuzimu, unangojea nini? Niachilie sasa kila uchawi yaliyonifunga miguu yangu, mikono yangu, kichwa changu, kwa jina la Yesu, chomeka, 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 chomeka in the name of Jesus. Kila mapepo yaliyokamata maisha yako yaanze kutoka. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo, visirani ya maisha. Nataka ambao ni wagonjwa wakuja niwashike mkono. Wale wagonjwa, songa hapa mama, songa hapa katikati. Wale wagonjwa, unajua si mzuri ushers ambao wajeokoka ni walevi kutusaidia. Naomba tusonge wote hapa, tusonge wote. Najua kuna watu wana shida na maji. Wakati wa Catholic wanamwagia maji, mbona mlalamiki? Yesu mwenyewe alipoambia ule jamaa enda kwa maji, nao mbona ulalamiki? Wakati unafanya meza ya Bwana kanisani na kwa ubavu ya Yesu, maandiko yanasema alipodungwa mkuki, maji na damu ilitoka. Kila Jumapili unafanya meza ya Bwana, maji uliwachia wapi? Lete hapa juu, mwenye anaanguka lete hapa juu. Kuna mtu hapo? Ushers, kuna mtu hapo? Watoto, inueni mikono yenu juu. Kila milango iliyofungwa, milango ya familia, walioshikwa na wachawi, walioshikwa na waganga, nyinyi waganga, chukueni virago vyenu, achilia huyo mtoto, achilia tumbo ya huyo mama, magonjwa uliyopanda ndani yake yaanze kutoka, yaanze kutoka. Wewe pepo, come out of her body, toka kwa hiyo tumbo, toka kwa hiyo kichwa, toka kwa hiyo mgongo. Walio na maumivu ya mwili wapokee uponyaji, wapokee uponyaji, wapokee uponyaji. Kazi yako iendi poa, inua mikono mahali ulipo. Kazi iendi poa. Nataka uzungumzie hiyo mikono yako, hata kama unaweza inua mbili itakuwa sawa. Inue ukiangalia, angalia mikono yako. Nataka uizungumzie, sema Bwana Yesu, kazi ya mikono yangu kuanzia leo, sikia neno la Bwana na iandikwe kwenye nchi. Kuanzia leo, chochote mikono yangu itawekelea kufanya itafanikiwa. Laana ya mikono jina la Yesu, toke sasa. Mikono ya mikono yangu.
Sio mikono.
Jina la Yesu.
Sema miguu yangu popote nitakanyaga. Kuanzia leo nitamiliki miguu yangu katika miguu ya chuma, nitakanyaga kila nyoka, kila nge, kila uchawi. Kuanzia leo funga miguu yangu sasa, miguu yangu funguliwa, funguliwa, funguliwa. Gusia miguu yako sasa, niambie leo miguu. Kwa jina la Yesu, inua mikono yako sasa. Najua siwezi fika kule, siwezi fika pale, lakini